Lipo tatizo kubwa ambalo linaendelea duniani ambalo suluhisho lake halitokani na wanasaikolojia, haitatokana na wanasayansi, bali itatokana na ufahamu au kweli ya Kristo iliyofunuliwa ndani ya moyo wa mtu. Neno la Mungu ni roho, tena ni uzima. Neno la Mungu ni nuru. Inapokuwa imefunuliwa ndani ya moyo wa mtu, inamsaidia mtu kujiona kama vile Mungu alivyomkusudia huyo mtu awe hapa chini ya jua. Nisikilize vizuri. Leo kuna tatizo la watu kuto kujifahamu wao ni akina nani. Kuna tatizo la watu kuwa katika jinsia hii ya kiume wakati wao ni wa kike, au kuwa jinsia ya kike na kufanya mambo ya kike kwa sababu wakati wao ni wa kiume. Kuna tatizo la watu kushindwa kujicontrol hisia zao, fahamu zao. Yote haya ni kwa sababu watu wameshindwa kuwa na utambulisho wa Kristo ndani ya mioyo yao. Kinachosababisha sisi tuweze kuishi maisha Mungu alitukusudia ni kwa sababu tunajiona ndani yetu kama Mungu alivyotukusudia sisi tuwe. Vita kubwa ya shetani tulionayo katika dunia leo ni kupofusha fikra za watu. Anasema kwenye Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 4 hadi wa 6, anasema shetani anapofusha fikra za watu, watu wa mataifa wasiweze kupata ile nuru ya Kristo, wasiweze kujiona ndani yao kama Mungu anavyowaona, wasiweze kujiwazia ndani yao kama Mungu anavyowazia ndani yao. Hiyo ni vita ya shetani kupofusha fikra watu wasiokuwa na Mungu huko duniani. Lakini vita ya shetani kwa watu ambao tayari wapo kwenye mwili wa Kristo tunaiona kwenye Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 3 hadi wa 5, wanasemaje?
Wote wakala chakula kile kile cha roho.
Wakorintho wa pili sura ya 10
Korinto wa pili sura ya 10
mstari wa 3 hadi wa 5 anasemaje?
Biblia inasema, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili.
Ehe.
Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikira ipate kumtii Kristo. Tena tukiwa tayari kupatiliza maasi yote, kutii kwenu kutapotimia.
Bwana Yesu asifiwe. Vita ya shetani na kanisa leo haiko katika madhabahu fulani, haipo huku nje. Uwanja wa vita kati ya mwana wa Mungu na shetani ibilisi na ufalme wa giza, uwanja wa vita uko kwenye akili, upo kwenye mindset, upo kwenye fahamu za watu. Shetani anapigana vita ndani ya fahamu, ndani ya mioyo, ndani ya akili za watu. Anainua elimu, anainua taarifa ambazo zinapingana na kweli ya Mungu. Anateka ngome za ufahamu. Leo mtu kuwa na maadili mabovu, kuishi anyhow, kuishi maisha yasiyompendeza Mungu, vita yake ipo kwenye akili. Shetani akiweza kupata nafsi, akiweza kupata akili ya mtu, anaweza katawala hisia zako, anaweza kautawala mwili wako, anaweza katawala maamuzi unayofanya hapa chini ya jua. Vita kubwa ipo kwenye akili. Shetani yupo radhi umsifu Mungu, ucheze, ufurahie, yupo radhi uombe mpaka asubuhi, ila yupo radhi wewe kweli ya Mungu iingie ndani yako. Maana najua katika kupokea na kuiamini kweli ya Mungu kutakuwa na mabadiliko. Paulo mtume ameandika, andika Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza na wa pili. Warumi 12 mstari wa kwanza na wa pili. Anazungumza neno la Mungu linatubadilisha katika mfumo wa dunia hii, linatuingiza katika mfumo wa ufalme wa Mungu, ili tuweze kuwaza kama Mungu, kuyaangalia mambo na kuyachukulia kama Mungu. Lazima kweli ya neno la Mungu itubadilishe fikra zetu na mitazamo yetu. Kuomba sio tatizo. Ishi tunaomba ndani ya ufahamu wa Mungu. Tunaomba tukiwa tumebadilishwa nia. Mtu anaweza kujiuliza, mbona nimeokoka muda mrefu, mbona kuna jambo linajirudia liko pale pale, hakuna mabadiliko yote yale. Mabadiliko yatokana na kuomba.
Kuomba sawa ni nguvu katika ulimwengu wa roho, ila mabadiliko yanatokana na nini? Kubadilishwa fikra. Shetani anapofusha fikra za watu ili kweli ya Mungu isifunuliwe ndani ya mioyo ya watu. Na kazi kubwa shetani anaifanya hivi leo katika ulimwengu huu, kupitia television, kupitia filamu, programu mbalimbali, kupitia taasisi mbalimbali za kijamii, ni kupandikiza vitu ambavyo vipo kinyume na elimu na kweli ya Kristo. Itafika mahali mtu kujibadilisha jinsia, hata mataifa ya Afrika itakuwa ni jambo la kawaida kabisa. Kwa nini? Wana program kwenye vipindi vya television, kwenye filamu. Kuna machapisho na maandiko ambayo zipo sheria, zipo haki ambazo zinaibuliwa. Mfano haki ya usawa kwa mwanamume na wanawake inapingana na akili ya Mungu. Akili ya Mungu haisemi kwamba mwanamke na mwanamume wote wako sawa. Mungu alimuumba mwanamke awe ni msaidizi na mwanamume awe ni kichwa, ni kiongozi katika familia. Ila ziko elimu, zipo taasisi, zipo stories ambazo zinainua elimu kinyume na elimu ya Kristo Yesu. Viko vipindi vya katuni leo na tamthilia mbalimbali. Tusipokuwa makini kuwafuatilia watoto wetu, zitaanza kuwabadilisha na kuwashape watoto wetu. Watakuwa sio katika kweli ya Mungu, watakuwa katika mfumo wa dunia, namna ambavyo ulimwengu na ufalme wa giza unataka wao. Ndio maana lazima kuwe na Sunday school, lazima kuwe na program za familia za wazazi kuwafundisha watoto, kuwazoesha kweli ya neno la Mungu, ili wanapokuwa wakuwe katika njia inayompendeza Mungu, njia inayomfaa Mungu. Watu wengi leo ukiwahoji wameharibikiwa sio kwa sababu wamependa, ni kwa sababu ya aina ya malezi na watu waliochangamana nao ndio waliofanya wawe vile walivyo. Nisikize vizuri. Biblia inazungumza kwa habari ya mume kuwa kichwa kwenye Waefeso sura ya 5 mstari wa 23, kama Kristo Yesu alivyo kichwa cha kanisa, hatupasi kupingana nalo. Biblia inasisitiza kwenye Mithali sura ya 13 na 24 mstari wa 24 na Mithali sura ya 23 mstari wa 13 hadi 24 kwa habari ya kuto kumnyima mtoto mapigo, kwa habari ya kutumia fimbo kumlea mtoto. Ila ziko taarifa, ziko taasisi na ziko elimu na upo utetezi wa kuwalea watoto kama mayai, wakati akili ya Mungu inasema usimnyime mtoto mapigo, usimnyime mtoto fimbo, ili kuiokoa. Biblia inasema ili kuiokoa nafsi yake. Kwa lugha rahisi, ukimdekeza mtoto, ukimlea anyhow, kuna namna unaipoteza nafsi ya yule mtoto anapokuwa mkubwa. Tunapaswa kuangalia misingi ya kweli ya Mungu inasema nini juu ya malezi na juu ya familia zetu. Tunamwona Yesu Kristo mara baada ya kukutana na watu kadha wa kadha, na utambulisho wa Kristo ukafanyika ndani yao, wale watu wakaacha kuishi katika tabia na mienendo walionayo, wakaanza kuishi katika utambulisho na sura ya Mungu. Tunamwona mtu mmoja anaitwa Zakayo kwenye Luka sura ya 19 tukisoma mstari wa 8 pale. Zakayo ambaye alikuwa anakusanya kodi, mapato ya nchi, yeye alikuwa akiwadhulumu, akipata fedha kwa hila na kuwanyang'anya na kuwatesa walio wengi vilivyokuwa vya kwao. Baada ya kukutana na Yesu Kristo, aina mtazamo wake, aina utambulisho wake ndani yake, akaanza kujiona sio kama mkusanya kodi tena, akaanza kujiona kama yeye ni mtumishi wa Mungu, akaanza kujiona kama ni mwana wa Mungu. Yuko mtu mwingine, yule mwanamke kahaba aliyofumaniwa na Mafarisayo na waandishi, walipomleta mbele za Yesu Kristo kwenye kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wa kwanza hadi wa 11, Yesu Kristo hakumwangalia yule mwanamke kama kahaba, hakumwazia kama sheria ya Musa inavyosema kwamba apigwe mawe na kuuawa. Tunapaswa kuwaangalia watu kama vile Mungu anavyowaona ndani yao, ili waweze kuwa vile Mungu alivyokusudia.
Lazima tuwaone na tuwachukulie kama Mungu anavyowachukulia. Na kama sisi tunataka tuwe kama vile Mungu anavyotaka sisi tuwe, lazima tujiangalie na tujione ndani yetu kama Mungu anavyotuona ndani yetu. Ndivyo zile ahadi za Mungu na yote Mungu aliyokusudia yatafanikiwa kwenye maisha yetu. Yuko mtu mmoja anaitwa Sauli. Yeye alikuwa akilitesa kanisa la Yesu Kristo, akipinga imani ya Kristo Yesu. Alikuwa sababu ya wengi kuuawa na kufungwa na kutesa. Ni kwa sababu utambulisho wa Kristo ulikuwa hujafunuliwa ndani yake. Alipomjua Kristo, kweli ya Mungu ilipofunuliwa, alipokutana na Yesu Kristo, mtazamo wake ukabadilishwa. Akaanza kuwaona watu kama vile Mungu anavyowaona. Wale alikuwa akiwatesa na kuwatukana, akaanza kuwahubiria habari za yule alikuwa akimpinga ambaye ni Yesu Kristo. Tukishalielewa hili, tutaanza kuwachukulia watu na kuwaona kama Mungu anavyowachukulia na kuwaona. Tukishalielewa hili, hata sisi wenyewe binafsi hatutajiangalia kama vile ambavyo dunia na shetani ibilisi inavyotupa majina. Hatutajiangalia katika hali ya kushindwa. Hatutaishi maisha ya kukata tamaa. Hatutaishi maisha ya kawaida. Yuko mtu mmoja anaitwa Gideon. Waamuzi sura ya 6 mstari wa 12. Gideon alijiangalia yeye kuwa ni mtu duni, ni kwa sababu ya aina ya familia aliyotokea. Hakujiona shujaa hata siku moja, haikuwa katika ndoto zake wala mawazo yake. Lakini Mungu alipojifunua kwake kupitia malaika wa Bwana akamwambia, ewe Gideon, mtu shujaa. Watu wengi leo wanashindwa kuishi uhalisia wa Mungu kwa sababu bado Mungu hajajifunua ndani ya maisha yao. Wao ni akina nani hapa chini ya jua? Hawajajua kusudi au wito wa Mungu waliokusudiwa hapa chini ya jua. Siku ambapo Roho wa Mungu, siku ambapo malaika wa Mungu atapojifunua ndani ya maisha yako, ndani ya moyo wako, utaacha kuishi anyhow. Utaacha kuishi katika hali ya kawaida. Gideon baada ya kujua kwamba yeye ni mtu shujaa, sio mtu duni, ile hofu na mashaka ilimuondoka, akaanza kuishi kama vile Mungu alivyomwazia na kumkusudia hapo chini. Nisikize vizuri. Samueli yeye aliyekuwa ni mtoto asiyekuwa na uzoefu wa kuisikia sauti ya Mungu, baada ya kumjua Mungu na Mungu kujifunua ndani yake, Mungu akamwambia, wewe sio mtoto, utakuwa ni mwamuzi wa nchi, wa taifa. Samueli wa kwanza sura ya 7 mstari wa 15. Alijiona ni mtu wa kawaida, lakini ndani yake Mungu aliweka uongozi. Kuko na roho ya uongozi ya kutoa maamuzi ya nchi. Aliweka roho ya kusikilizwa na watu wa mataifa. Daudi alikuwa ni mchunga wanyama, alikuwa mchungaji wa wanyama. Mungu ndani yake hakumuona kama mchungaji wa wanyama. Ukisoma Samueli wa kwanza 17:45, Mungu alimuona kama ni mtu jasiri atakaye kumuua Goliath, yule Mfilisti aliyewasumbua Wayahudi. Ukisoma Samueli wa pili sura ya 7 kuanzia mstari wa 8, Mungu hakumwangalia na kumuona kama ni mchungaji wa wanyama mifugo, alimuona kama ni mfalme wa taifa fulani.